Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo zinazoendelea ndani na mpaka ya nje ya Tanzania, ikiwa leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, Simba akiwalika Kagera Sugar katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Hivyo Simba akaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Goli la kwanza lilifungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti. Goli la pili kifungwa na Sadio Kanouté, huku goli la tatu likifungwa na Joel John Raphael Bocco aliyetokea benchi dakika ya 93 ya mchezo. Mwonekano wa pichi ya Uhuru hauridhishi, hivyo kufuatia kuleta sintofahamu kwa baadhi ya wanamichezo, lakini pia na wale wapenda soka kutokuvutiwa na hali ya uwanja wa Uhuru ambao timu ya Simba imecheza hii leo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jemedari Saidi, yeye anasema yuko Uhuru anaangalia mechi Simba dhidi ya Kagera, lakini amejiuliza hao kamati ya leseni za vilabu hawajapitia hapa. Kama wamepita, wameridhishwa na maeneo ambayo wachezaji wa akiba wanakaa. Kuna umuhimu gani wa kuendelea kuweka haya maplastiki ambayo hayazuii chochote, sio mvua sio jua ukikaa hapo? Kuna kanuni tofauti za leseni za vilabu inapohusu uwanja wa Uhuru au Taifa. Mwingine anaweza kusema ni swala la mmiliki wa uwanja, mwenye maarifa atasema ni swala la mwenye ligi namba 5 bora Afrika ndiye anapaswa kuthamini product yake. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi kwa kile alichokizungumza mara baada ya kuona muonekano wa pichi ya Uhuru ambapo Simba wamecheza mchezo wao leo dhidi ya Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Nini maoni yako juu ya muonekano wa uwanja wa Uhuru? Je, ni hadhi ya uwanja huo au Simba alitakiwa akacheze Benjamin Mkapa au uwanja wa Uhuru ufungiwe kwa ajili ya marekebisho na mambo mengine kama hayo? Nini maoni yako juu ya swala hilo? Lakini pia usite kusubscribe channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante na bye bye.